Nilienda kazi ya ustripper wiki moja nikaacha. Nilikuwa na strip.
Mbona ukaacha?
Juu nilianguka kwa chuma karibu nivunjike.
Wanaume wanafaa kujikinga, sawa? Unafaa kutembea ukiwa
Nauza mayai ama kidney, mimi nieke job.
Au ukakosa customer kidney.
Nikakosa.
Utatugotea tu utuambie unaitwa nani. Na kama huyu ndiye mom na watu wanaona mnafanana, utuambie maybe uko na miaka ngapi?
Sana sema Okay, mi naitwa Talia ama Jamie.
Jimmy.
Jamie, Jemima.
Oh, oh Jamie.
Na mimi ndo mtoto wa mama first born. So tunampenda sana, ni mama yetu, hata kama hayuko poa, ni msick, tunamtambua. Na sisi naye si pande yetu kama watu wake, si tuko poa. Mkoro wetu tu ndo hayuko poa, si tuko sawa. So kenye mnaweza msaidia nayo ama mtusaidie nayo, mnaweza tu boost mali, mnaweza tu boost mumwekee hadi ka job, ache kuwa na depression mob. So unajua bado mtu akiwa na hii ugonjwa kuna venye mtu anakuanga tu na mambo mingi. So kama mnaweza msaidia, mumsaidie, mumwekee hadi ka job, mumuokolee.
Sasa
Hiyo namba tumepeana ya mama yako iko on. Hata mtu akitaka kumpigia simu ita
Hey, itaitana.
unajua na kichwa?
Mi sijui ofed, mi najua yangu.
Maybe wewe unaweza tuambia wewe unafanya job gani?
Mimi siko job. Pia mimi by the way, mi hata pia mi nataka job. Mwenye ako na connection ni connect, but mi siko job. Siko job.
Unaishi na mamako hapa?
Mimi nilikuwa nimetoroka kwetu, mi nimerudi leo. Venye nilipata mamangu ana trend ndo nilirudi home. Mi sikuwa.
Oh.
Wewe ulikuwa umetoroka ukaenda wapi?
Siku kujikalisha tu na huko tu, kukaa na huko tu na life inasonga.
Oh, ama ulikuwa umeolewa?
Sasa tuseme mimi nilikuwa tu nakaa tu hivyo. Mimi nakaa tu kama kadege ka Yesu kale kenye kanakaanga tu na huko hivyo. Mimi sikuwa nimeolewa, nilikuwa tu hivyo. Eh. Na sikuwa nimeolewa. Nilikuwa tu nimekomboa kahao hivyo naishi. Na nikatoroka mam, nikaenda. Juu na bado akiwa hivyo msick, kuna venye alikuwa anashikwa na mahasira, tunapata kwa nyumba tusikizani, tunakosana, tunafanya nini. Sasa nikaona kuliko tukosanange hivyo na yako na ma stress zake, mimi nikajitoa.
Enda tu.
Nikajitoa tu. Sasa mimi after nimeona mkorongo ametrend, mimi ndo nimefikiria kurudi home.
Sasa wewe ulikuwa unatoa wapi ya Kiroma hiyo time huko unakaa huko home?
Sikuwa hustle. Eh, mimi niko na hustle bana.
Hustle gani? Hustle gani hiyo?
Ah, hustle ni mingi.
Na unasema una job na hustle ni mingi.
Mboka doba, hustle ni mingi. Sina job, ni hiyo tu kupurura, alafu mimi naingianga live pia mimi.
Eh.
Naingia live naomba omba hivyo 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 na hivyo na nakula.
Eh.
Nachangisha bado za nyumba. Yeah.
Oh.
Oh, so uliona mamako kwa tenje yako.
TikTok nikaona nilikuwa hivi shwi nikapatana na yeye. Nilikuwa hadi ni karibu ni faint sad.
Ulikuwa umeona kama ni wewe?
Eh, mimi hata nilistuka by the way guys. Nilistuka. Yeah. But nilisema ai dhuru ni sawa, tusha trend, tushadu. Watu wanashinda mingi inbox yangu kuni text, ni mama yako tumeona nini nini. Niliwaambia hivyo venye mmeona hivyo ndo mmeona na hivyo ndo kuko. Bas.
Sawa.
Mm.
Okay.
Ah, sawa. So wewe unajua shughuli mamako hufanya?
Eh, mimi nilikuwa si alikuwa anatuachangana anaenda. Yo. Yo, clock it. Tunajua hii maneno bana.
Wewe ushaifanya hiyo job?
Mimi sijaifanya.
Sana? Ushaifanya sana?
Niko na wacha na waenda naenda wapi?
Yeye alikuwa anatuacha anaenda.
Lakini niko naleta kiroma, si ndio?
Saa ingine na saa ingine unakuja unatuonyesha kumekauka. Yeah.
Inaonyesha leo ameninyonga.
Oh, so pia wewe ukiwa unaona hiyo ni job poa na do.
Hii job ni kuwa poa. Na bado pia mimi sikuwa najua hizo mambo za nini nini, pia ningekuwa nimejua rada ningekuwa pia mimi nimejitoa. Sana maana nilitoroka mimi nikaenda. Mimi naye nilihepa nikaenda.
Na hukuenda kufanya hiyo shughuli ya mama?
Ah, mimi sikufanya hiyo shughuli. Mimi nilikuwa nataka kuuza kidney.
Ah,
Ama mayai, hizo ndo nilikuwa nataka kuuza. Nikakosa customer.
mayai, mayai yako ama ya kuku?
Mayai ya tumbo.
Ya kuku.
Ya tumbo.
Oh, yako.
Eh, nilikuwa nimetafuta customer wa mayai ama wa kidney. Ni venye tu nilikosa by the way. Nilikuwa nimesema nauza mayai ama kidney, mimi niweke job.
Yeah, koma.
Eh.
Oh, ukakosa customer wa kidney.
Nikakosa yeye, nilikuwa nimeenda Aga Khan, nika book. Yeah.
Eh?
Oh, uze kidney.
Mm.
Una date?
Hmm?
Eh? Eh?
Oh my God, mimi sina mpoa mimi. Sina mpoa.
Kwa nini na venye ni mrembo?
Eh, wapoa jo. Eh, ni noma.
Maybe unaweza tupea namba yako.
Namba nawapea kabisa. Maybe mnaweza nipeleka na rada ya job ama nini.
Ama mtu anaweza
Mtutoe kwa block bana. Si tunadai kuomoka bana.
Ama mtu hata anaweza kutaka kufikia mamako anaweza kufikia na namba yako.
Mi kwanza hadi niko WhatsApp, niko wapi, niko kila mahali hadi TikTok. Mi niko kila mahali. Mokoro sasa ndio ajui hizo rada za TikTok nini nini. Mokoro naye ana rada. Lakini ndamfundisha. Mi naye mkinitaka mtanipata kila mahali.
Namba ya simu.
Patie namba yako.
Namba yangu ni 0714 565304.
Unaweza maybe tuambie unajitaje pale TikTok ndio tukufollow.
Naitwa Talia.
Talia nani? Talia tu.
Eka tu Talia alafu utaona tu Talia imekuja na tu flag twa majuu. Mjue ni mimi. Alafu hata mkiona profile mtajua ni mimi.
Talia uko how old? Uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 21.
Sasa TikTok watu tunafanya nini? Tu content yako
TikTok mimi nafanyanga tu vitu by the way. Mimi nafanyanga tu vitu tungi twingi hapo. Nafanyanga tu mambo twangu.
Una dancing?
Kila kitu. Everything.
Mpaka kumodel.
Zote, hadi kuingia live zote. Tunaingia hadi live kwa tunaomba kila kitu kile tunataka.
Ukiingia live unapatanga?
Ni upata, naambia ngwe M-Pesa namba hivyo natumiwa. Hivyo ndo ni survive by the way. Naingia TikTok hadi naanza kulia. Nawaambia sijalipa hao. Na hivyo ndo nilipiwa nyumba. Yeah.
Okay, tukirudi nyuma kidogo juu unajua mboka mamako hufanya. Maybe wewe ushaifikiria kufanya hiyo mboka?
Nishafikiria. But mimi acha niwaambie tu kweli, karibu nikuwe stripper. Nilienda na kazi ya stripper wiki moja nikaacha. Nilikuwa na strip.
Mbona ukaacha?
Juri kari nilianguka kwa chuma karibu nivunjike. Aki chini kucheka guys.
Oh, ulikuwa una strip kwa klabu gani?
Tao Lidos.
Hebu niende.
Nilianguka karibu nivunjike wallahi.
Ulikuwa unalipwa poa?
Ulikuwa unalipwa poa.
Kitu ungekufa.
Oh, sasa wewe kuanguka tu ndio ilifanya uache.
Mimi nilianguka nikaumia, nikaogopa kurudi kwa hiyo chuma. Yeah.
Na juu unajua ile ugonjwa mamako ako nayo, maybe wewe ukifanya hiyo shughuli, wewe unaambia wenye kwa naomba watumie protection ama una
Mimi naweza waambia, mimi ni uambia mtumie hiyo, mtumie protection ama mmeze preps za kuzuia zenye iwezi kushika. So unajua pia ukitumia hiyo condom inaweza burst na upate umegonjeka. But hata mtu atumie preps zikange kwa mwili.
Wewe ndizo unatumianga?
Mimi naye namezanga preps. Acha niseme tu kweli. Juu mimi naogopa nigonjeke hiyo ugonjwa by the way. Natumia preps.
Sasa mamako mkibonga na yeye mnaambia nani nini?
Tunapeananga tu roho. Mamangu ananiambia chunga usijipate mali nilijipata. Pia mimi nilikuwa msichana kama wewe. Chunga usijipate mali pia mimi nilijipata. Na mimi napenda mamangu hata venye yako na niko proud of my mother. So na namwambianga tu Mungu jua kitu haiwezi pona. So unajua hata haiwezi pona. Ajikaze tu.
Maybe unasaidia mamako ukipata kakitu na huko unamrushia ama unakam.
Ni aseme ukweli, namtumianga tu do, lakini siku anakujanga kwetu.
Unitumia.
Kitu hiko siku anakujanga kwetu kusema ukweli.
Juu ya nini alikuwa amekufukuza?
Ako amenifukuza, mimi nilijitoanga tu.
So
Do wenye unamtumia, oh, wewe ukipata tu do unamsupport, unamtumia aje na ana tenje?
Ako nayo.
Oh, ako nayo.
Ako na kanini, ni katulituli.
Kaa kwa nyumba.
Tulimbea katulituli tu juzi juzi hapa. Alikuwa ananipigia hadi na simu za wenyewe. Halo, tuko mbaya, tutumie ka kitu ama ndio hii agent, nitolee kwa hii agent. Hivyo ndio tulikuwa tuna survive na mama yangu.
Oh, so anatafuta namba yako na kucall.
Na yeye ako na namba, ananipigia hadi na masimu zingine hata sielewi za wenyewe. Namtumia kenye niko nayo na mimi namuonesha pia mimi si ati niko poa juu pia mimi siko job.
Na juu uko umetuambia uko 21 years. Maybe shule ulimaliza ama ulifika wapi?
Wewe mimi nilifika class 7 to 8. Mimi na sikumaliza kusema ukweli.
Mbona?
Sikumaliza.
Mbona?
Mamangu hakuwa na pesa. Na babangu alikufa. So venye ilifika hapo class 7 8 mimi nikasema ah, acha mimi nijikate. Na nikajikata hivyo story ya shule na nikafunga.
Sasa ukaenda kudu?
Sikuhangaika tu hii Kenya.
Kuhangaika design gani? Sasa msichana wa class 7 anaweza fanya nini?
Si kai. Yeah?
Mambo ni mingi.
Mambo ni mingi, masaa ndo machache.
Ni kazi gani unadhani mamako anaweza fanya vizuri sana?
Kai, mimi unajua bado lazima mumweke kazi yenye roho yake inataka.
Mi nataka ya nyama.
Na apart from nyama unaweza taka gani by the way?
Sitaki ingine, nataka nyama.
So nataka tufungulie butchery ama?
Si bucha naenda hizo nyama ni buy tu fridge.
By the way, mwekeni kenye anataka by the way. Unajua mtu utaka mtu hufanya kitu roho yake inataka.
Na wewe mwenyewe unaweza taka kudu?
Mimi naweza taka cosmetic.
Nilikuwa nauza hizi mamafuta, ma spray, manini, vitu kaa hiyo, cosmetic tu poa, iko na kila kitu. Mi hiyo ndo naweza taka. Na ikuwe yangu, si ya kuandikwa. Kangu.
Ushaiandikwa pahali popote?
Yo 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 club.
Oh, club.
Nilikuwa waitress.
Na hiyo ya cosmetic wewe ushaifanya ama unaionanga tu?
Cosmetic bado nishaiandikwa na mtu. But sasa mimi nataka hata kama inaweza kuwa yangu ikuwe tu kwa poa.
Siblings hao wengine mko mna relate aje na wao wenu? Wa watu wenu wadogo.
Ah, dogo. Ah, lakini si hao ni wadogo. Hao sawa hawafai kuulizwa anything. Hao ni wadogo.
Mbona wewe una kileba kama kilema?
We, sisi kila mtu ako na baba yake. We, mimi sijui kitambaa. Kila mtu ako na baba yake na kila mtu ako na roho yake. Sasa mwenye ametuokoa ni mwenye ako na keremba mmoja, huyo ndo at least anatuokoleanga, labda ndo atuombeanga. Labda hata ndo alifanya Mungu akakam through juu. Si na yeye tulikuwa tunahangaika ukweli. Kuhangaika ndo. Sasa unapata huo keremba ndo alitutoa kwa hii ngori. Sasa sisi ndio mimi naye nakuanga mtu wa matire kusema ukweli. Mimi naye nivuta mangwai. Mimi naye siendangi church.
Hujai kanyanga church?
Oh, no, Wajackoyah.
Zii, no, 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 no.
Mama anasema wewe ni Wajackoyah.
Yeni? Ah. No, wakati
No konywa kemwe.
Sasa mpaka wewe unajua Kikuyu?
Kio ki broken. Juu mimi hata mimi sijui shago kwetu. Mimi najua tu mkoro wangu hapa mahali anaishi, sijui hata kwetu sijui wapi. So mimi najua Kiswahili na hiyo Kikuyu ya juu juu.
Na hiyo rembo yako hakuna mwanaume ashai kuambia mdate ama ni wewe huwataki?
Wako.
Ama wewe ni lesbian?
We shindwe, mimi si lesbian. Mimi si lesbian.
Mbona huwataki?
Nime date kadhaa. Sasa nitafuta maybe wa kusettle na yeye. Nikipata wa kusettle tuta settle. Nikipata job ni sawa. Venye tu itakuwa, venye tu kutaka through.
Simpite ama kuna kitu mnakaa hapo?
Oh, so ukapata mwanaume mnasettle na yeye, unaweza mleta kwa mamako umuintroduce.
Kabisa vizuri sana.
Mwambie mama huyu ndiye bwanangu.
Nikipata husband mimi natulia. Natulia kwanza vizuri sana. Juu bado mimi ni mdogo bana. Na nizai.
21. Hebu rudia namba yako pale juu ya mtu anaweza taka kukufikia ama maybe hata wa husband anaweza kuwa pale.
07 14 56 5304.
Hebu rudia tena.
14 56 07 14 56 53 04.
04. Ulisema unaitwa? Ama hiyo namba inatoa jina gani?
Hiyo real name yangu ni Jemima.
Jemima nani? Inatoa Jemima?
Jemima Nyakio Mburi.
Jemima Nyakio Mburi.
Yeah.
Na ndio bado ya mamako, bado mamako ameregister na hiyo ID yako.
Yeye alinini alipoteza ID, mimi nimemchukulia line na my ID.
Oh, Jemima Nyakio Mburi.
Yeah.
Hata ya mamako itasoma tu jina hiyo.
Lazima.
So zitasoma same hivyo. So hii ndo namba yangu.
Unaona tunapiga juu, tuko live.
Wenye mta connect bado na job hivyo bado ni poa. Mtu kwa block bana. Mimi naye nimejibonga.
Sawa, waambie kitu ya mwisho tuondoke ndio tumalizane na mama.
Msahau kutusupport, mtushikilie hadi tutoke kwa hii block bana. Na tushaamua kutrend, hata tutrend na bora tutoke kwa block. Hiyo ndio kitu tunaweza waambia tu.
Ah, sawa.
Shukran.
Sawa sawa, asante.
Poa.
Poa. Sasa mam, tutamalizana na wewe, utarudia tu namba utatusomea tu tena Jeffa.
Msikilizaji, umesikia unga inatoka kwa ugali inatoka kwa unga, so tunazidi tu, hatuna tu la ziada. Ile kitu tutafanya ni maombi muhimu. Umesikia background pia inaweza affect how you've been raised, so ni vizuri pia wale tunakuwa wazazi ama wale ni wazazi pia uangalie mtoto unamlea kiaje, kwa sababu inaweza kuwa vingine kesho. So namba ya Kamene hapa ni 0792 203 511, 0792 203 511. Hiyo ndo namba yake. Kwa wale mngetaka maybe kumsupport in anything, at least pia umesikia kuna watoto wawili ambao hawajamaliza kusoma, ili waweze kusoma, yeye mwenyewe aweze kujisimamisha, at least maybe aweze kujimudu mahali maisha imebakia. Sasa ndo ako around 40, ndo naingia 40, so life starts at 40. Sasa ndo naanza upya, so ni vizuri sana kama tunaweza msupport. Umesikia inatoa Jemima
Mburi.
Jemima Nyakio Mburi.
Nyakio Mburi.
Jemima Nyakio Mburi.
Jemima Nyakio Mburi, hiyo ndo namba. Msupport Kamene hapa, najua wengi sana umepata story. Ukipata story tafadhali make sure umeshare ili at least aweze pia Kusaidika.
Ukweli.
Na Mary, Mama Jemima, acha nikuite tu Mama Jemima. Najua najua huwezi kosa advice, unaweza advice watu pale maybe wenye wako chini ama wenye wako na hali kama yako.
Ukweli,
Unaweza waambiaje?
Watu kama mimi labda niwape wajipee nguvu na wakule na wasijipee stress. Wasijipee stress, wakule na wasijipee stress. Kwanza stress ndio kitu mbaya kwanza. Ikishika unasahau dawa.
Na wale wanaume, maybe wale wanaume wanakuwa ni customers wenu.
Wakwende.
Hauna advice, hakuna kitu chochote unaweza waambia?
Wakwende huko.
Oh.
Si ndio?
Wanaume umesikia mkwenda huko, so
Kwenda, ninyi mlijilete. Kwenda.
Oh, wanaume wenye wanawakujia una advice yao?
Hawezi waambia maybe watumie kinga, wajichunge?
Wajichunge.
Wanaume wanafaa kujikinga, sawa? Unafaa kutembea ukiwa ID yako ikiwa na condom. Unaona? Ya
Kinga.
Kwa ajili ufai kuja kama umeingia, hii shimo ni yako. Wacha akufe. Wacha akufe mwenye anaenda. Kwa ajili nitafanya.
Wewe huwahurumia.
Hata
Mtu akikuja tu kuingia hivyo umhurumia.
Sasa hata umeingia na hujaniuliza, wenda. Iende kabisa.
Umaindingi.
Kwani mimi nilitoa wapi? Nilitoa kwa muti?
Hapana, umaindingi mtu maybe ni bwana ya mtu ako na watoto ataenda kuambukiza
Bwana ya mtu kwani yeye ana akili? Atumie akili zake ama zitumike.
So hata umeambukiza hata watu unajua wako na mabibi.
Wakwende. Watazoea. Kwani mimi nilitoa wapi? Si hata mimi naudhika kwa mwili. Hey, hata waumia hata hao.
Sasa ukienda pale tauna
Lakini sasa nilisema sasa siumizi wengine. Nimefika mwisho. Siumizi watu wengine.
Sasa ukienda pale tauna vaanga aje hivi? Ama
Navanga hivi na hakuna kuvaa sweta.
Na trouser, unaenda na trouser ama kaminska?
Si unavaa kaskati kingine ukifika huko. Ka appetizer.
Au ka appetizer.
Wanakuwa machizi hata hawezi kumbuka. Kwende. Kuwa igwisi.
Sasa kulelewa huku hii mtaa maybe unaweza sema ili affect ama wewe ulikuwa tu sawa?
Kulelewa ghetto.
Kulelewa ghetto.
Kulelewa ghetto? Kulelewa ghetto ni kuko fine kwa ajili ya sikuona kitu ilinidhulumu.
Oh. Na ushago sasa kwenu ni wapi? Wewe unajua ushago kwenu?
Tala Kangundo sinajua pale kwa busi ya ungu. Kwa ni mutheu.
Unaendanga?
Lakini anaga mazishi. Modo akua kumuharukia.
Watu wako wapelekangi ushago?
Hata wajui ndaonesha.
Hawajui watu wao wengi au wengine. Hawajui watu wao wengine wa ushago.
Wanajua mmoja mmoja, tukienda mazishi wanawaonanga.
Nilisikia umesema uko na brother yako. Mwenye amebaki ako wapi?
Anaitwa Peter.
Ako?
Ako wapi?
Ako bypass.
Anafanya nini?
Anafanya kazi ya, yaani ameandikwa hizi kazi ya kupima hizi scrap.
Ana familia?
Ameza katoto kamoja juzi, amefanya harusi juzi.
Amefanya harusi ya kanisa?
So yeye amesimama ako sawa.
Hata unihubirie kwanza akipita pale. Lazima kuja nihubirie.
Oh, ni kama pasi.
Akuja kwangu lazima yani anihubirie.
Na bado hujasikia kubadilika.
Sasa ndio nimefika mwisho, sasa nikaona afadhali nikubali Mungu, si ndio? Kubali Yesu.
Sasa utabadilika kabisa?
Kabisa. Ai, nimechoka. Hii baridi nipigi tena. Oh. Na unakaa kama hujui kenye unaogoja, sitaki. Nimechoka.
Sasa acha niachane hiyo. Utarudia namba tena? Maybe unaweza kumbuka umeenda na watu kama wangapi?
Mimi? Ai, karibu 70 80. Ai, watu wengi bana.
Sawa.
Sawa.
Wacha tupatane number for the last time as we sign out. 0792 203 511, 0792 203 511. Ndio tumesema chama Jemima.
Jemima Nyakio Mburi.
Nyakio Mburi.
Jemima Nyakio Mburi.
0792 203 511. Yes. Now, I thank you kwa wale wamekuwa wakitazama. If it's your first time here, wherever you are watching, kindly make sure that you may subscribe, make sure that you may hit that notification bell, kwa sababu we are here to keep you updated and to be notified. Wengine wetu kufika hapa imebidi tumevuka madaraja, tumetembea, kutembea.
Walai. Na Mungu awabariki.
Asante. Amen. Now tumevuka mito, It's for the first time here we are here just because tuweze ku make sure that maisha ya Kamene imeweza kubadilika.
Walai.
Are you one of those who will take part in changing someone's life? Most of the times I keep telling you, siwaletea story kama hizi ili muweze pia kusoma na pia kuweza kusaidia mahali mtaweza. Mimi kwa majina yangu naitwa Jeffers kutoka kwa Mururi TV na maybe Chuma utaweza kusign out ukitaja zile channel zingine.
Yes, asanti na umekuwa na mimi naitwa Karanja Gatwa kutoka Chuma Moto TV, na tumekuwa na Kikuyu Star TV ama DPP, na tumekuwa na Mombi Wachira kutoka kwa Mombis TV, na tulikuwa na mwenye alituleta ambaye anaitwa Ephraim Bazu, na yeye ndiye aliweza kuweza kuchukua hii video ya huyu mama, na angetusalimia atuambie alimdiscover aje ama.
Yeah. Ongea haraka haraka.
Tuko na Bazu hapa na atuambie venye hata tunaweza saidia Jemima.
Ukaa. Huyu ndio mwenye, huyu ndio babangu.
Na Mburi ni nani? Mburi? Huyo Mburi mwenye unaitanisha na mtoto wako?
Mburi si ni babake, lakini alikufanga. Ndagere ya mtu.
Sawa, tusalimie Bazu.
Oh, habari zenu wa Kenya. Mimi ndio naitwa Ephraim Bazu. Na kuanga huko kwa TikTok. Ephraim Bazu ndio mimi. Nilikuja nikapatana na udem kwangu kwa kazi akipita hapo. Nikamuona akiwa anapita akiwa fani fani. Nikamuita, nikachukua ka video tu. Kale ka video nilichukua nikakapost. Wakenya walinitusi. Walinitusi vibaya sana. Lakini nashukuru Mungu. By the way, hiyo video ndio imefanya huyu mama asaidike. Asanteni sana Wakenya.
Asante.
Asanteni. By the way, mshikilieni udem. Udem ama mother, juu ni kadem kamadha. Ameniambia yeye ako tayari kuacha hizo shughuli.
Kabisa.
Yeye ako tayari kuacha hizo shughuli juu amekaa kwa miaka 29 kama anafanya hizo shughuli. Lakini sasa anataka kuchange. So uko hapo online, naweza kuomba tumsupport. Hivyo hivyo tu.
Oh, ulimuokota tu kwa barabara hivyo. Na ninakuona sana pale TikTok ukisaidia watu. Maybe wewe umeweza kumsaidia aje?
Sasa kitu ya kwanza tulifanya jana. Ninashukuru Mungu niliingia kwake. Tukaingia live na yeye, tulikuwa na kwa page yangu tulikuwa watu 2000. Na waliweza kumsupport na kitanda. Waliweza kupea 30, ni 30,000. Si ndio? Alipewa 30,000. Na hiyo 30,000 nikamletea kisirani asubuhi, akatolewa vitu zote nje. Akafukuzwa mahali pale alikuwa anakaa. Sasa nimeona amehamia pale, akalipa nyumba miezi 3. Na naona kitanda na godoro akachoma. Anasema tini wakati wake wa kuomoka. So mnaweza msupport juu ile pesa alipata jana, amenunua stoko mingi ya chakula na akaweza kununua, akalipa nyumba miezi ngapi? Ni 3.
Nimelipa 3.
Akalipa nyumba miezi 3. Hivyo ndivyo amefanya.
Sasa wewe unaona kama Wewe unaona kama anaweza fanya kazi gani ama anaweza taka Wakenya wamsaidiaje?
Na akanunua mattress. Kulingana na huyu mama venye nimemchunguza, mimi naona kuna kazi alikuwa anafanya kuuza nyama. Anaenda pale Godana. Anachukua nyama. Alafu sasa anasungusha hizi za 100 100 ama 200 200. So naona huyu dem kitu anafanya, anunua freezer. Akipata freezer mzuri, alafu kisha basi apate stoko yake mzuri ya kitu 20,000. Hiyo biashara ya nyama naijua sana.
Oh, nyama
inazungushwa.
Kunazo ziko.
Unapima kwa makaratasi unazungusha teketeke.
Za ghetto. Unajua sasa huku kwa ghetto, unaona huku ghetto.
150, 150 teketeke kwa huko manyumba
Huku ghetto kuna nyama, kuna nyama za za 50 na za 100.
Unaletea watu kwa maplots.
Oh, unazipaka kwa
Oh, unazungusha kama venye watu wa maembe wanazungusha.
Lakini si unajua kwenye unapeleka. Mimi niko na oda yangu.
Sasa mtu atajua ni nyama ya nini?
Ya mbuzi.
Sasa unajua hii ni ghetto. Hii ni ghetto.
Bora ikuue.
Hii ni ghetto.
Oh, so kuna biashara kama hiyo inaendelea hapa ya kuzururisha nyama.
Kunazo zinaendelea. Lakini sasa huyu ni talkative. Na anajua kujibonga.
Watazikula.
Alafu sasa unajua kuna watu wanamkaa. Kuna sabri yake sasa.
Oh.
Unajua ukiwa dosi, vitu zako zinanunuliwa na kido na dosi.
Oh.
Huyu sasa juu ni hasra, hasra pia watamsupport.
Anajua mahali wa kuwapata na customer.
Niko na makastoma zangu.
Hii dado, unaona hii dado? Si unanionanga live? Si unaonanga zile nyumba mimi naingianga? Za mahasra. Au wote wako kitu kimoja.
Okay.
Si unaonanga mazishi ya hasra? Lang'ata. Si unaonanga venye inakuanga na mahasra wengi? Au wanashikananga kitu kimoja.
Ni kama mazishi ya machokora.
Shida imewaunganisha.
Wanaungana wote.
Okay.
Sasa unaona akiwa na ka business kake kakuuza hizo vitu za mia mia na za chwani chwani atauza.
Watamsupport.
Sasa unajua huyu hana mafuta. Huyu ni 1GB.
Kuenda chocha zote ni zangu.
Anatembea.
Toshea chocha za Korogocho zote.
Sawa.
Tocha.
Sasa kwanza hiyo business inaweza cost kama pesa ngapi?
Hiyo business tuseme freezer kutafutiwa kitu 50,000 na business aanze na kitu 25,000.
So tuseme 100.
Aweke kwa nyumba yake freezer.
Tuseme akiwa na 100 ameanza business.
Tuseme ako na 100K ameanza biashara.
Okay.
Sasa naona akianza biashara ataweza kushikilia mtoto wake Mukurino. Ako na kasichana kama Mukurino kanaomba.
Ni venye hatutaki kuonyeshana hapa juu ako 13 years.
Ni mdogo. Ako 13, ako na kijana mwingine bado hapo na miaka 14. Au unajua hajaingilia hizi maneno. Sasa unaona huyu mkubwa umeona hapa. Huyo tayari ashachukua nyota ya mamake sasa.
Ndio inaendeleza.
Lakini utu tudogo ndio ningesema mkuja tutusupport.
Okay.
Ah, sawa.
Asante sana Bazu. Mimi na appreciate kazi unafanya.
Na nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kuna jamaa anaitwa Mwangi. Alilipia kasichana shule.
Wow. Maybe ungeweza kutuambia maybe pale tuna watu wawili watatu maybe wangeweza kumlipia maybe hata kama ni rent, hata kwa hizo miezi kadhaa zimebaki, rent ni how much?
Walai.
Okay, guys, nyumba ya mama analipa 3,500, 3500. Haki mnaweza msupport kwa namba yake.
Walai.
Mnaweza msupport kwa namba yake. Hebu hiyo namba
Nisome.
Ni 0792 203 203 511.
0792 203 511.
0792 203 511.
Anaitwa Jemima
Inatoa
Mburi.
Nyakio
Jemima Nyakio Mburi.
Mburi, Nyakio
Mburi.
Bori.
Mburi. Aki guys, msupport ni madam.
Asante.
Venye nilimsupport kidogo, unaweza fikiria naenda kulewa. Hapana. Naambia mbele ya Mungu nimepata amenunua maunga na mchele ndio watoto wake wakule. Yaani unaona anaenda yani kuzurura na kwenda kufanya shughuli hizo anafanya aweze kulisha watoto wake. So guys, naweza muomba, unaweza msupport kulipa nyumba, unaweza msupport kuweka ka biashara, muamini yeye hata kama anakunywa hakunywi zake, anakunywa za customer. Na saa zingine hata si kukunywa, ni kujifanya ujifanya ati ni mlevi ndiye apate ka kitu.
Ukweli.
Unasikiaga hii mtaa inaitangwa Shosho Manyanga ama Kashosho ama Kororia,
Kororia Moroko.
Kororia Moroko hivyo hivyo.
Oh, Moroko Kororia.
Au Moroko Kororia.
Moroko Kororia. Facebook, TikTok.
Ah, uko Facebook?
TikTok Kororia Moroko.
Eh. Haya.
TikTok unajitaje hivyo Koruria?
Uko huko? Kororia Moroko. Hebu angalia huko itafunguka.
Ako area.
Sawa.
Sawa, asante Bazu, na huyu ndiye alituleta hapa. Maybe pia wewe unaweza ambiana TikTok unajiita aje na upatiane hata namba yako juu ya maybe mtu anaweza taka kumvisit na atakupata hizi juu maybe anaweza mkosa na simu.
Okay, unaweza enda hapo kwa Facebook utafute Ephraim Bazu ama uende kwa TikTok unaitwa Ephraim Bazu. Nadhani mimi najulikana.
Na wewe unajulikana, namba ya simu.
Namba ya simu ni 0723 933 043.
Hebu irudie tena.
0723 933 043. Na mimi uanga naenda live karibu kila siku huku kwa slums. Mimi huokolea wale watu wagonjwa, mimi huokolea wale watu wajaenda shule. Sasa hivyo ndivyo mimi nafanyanga. Wewe napeana namba ya huo maskini anasaidiwa na watu. So guys, mnaweza kuwa mnanisupport na Mungu awabariki.
Oh guys.
Asante.
Amen.
And I'm a witness, hata mimi tulijuania na yeye huku tu mitaa huku ghetto akisaidia watu. So Ephraim Bazu ni mtu unajua fiti na amesaidia watu wengi sana. Hata kuna kakijana kalienda wapi Kenya kalikuwa Kangoto.
Kangoto. Kangoto sasa ako Laikipia.
Ako Laikipia anadu?
Ako Laikipia anasoma. Nafikiria next month anaenda German.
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 German. Usijui kama ulikuwa unaona Kangoto TikTok.
Kangoto mimi namjua vizuri sana.
Vijana wengi hata nimesaidia, nimeokolea.
Tumesaidia na yeye pia, kuna vijana tulijengea pale Naivasha na yeye.
Tulijengea na huyu Naivasha, vijana.
Kuna mama ulijengea Keno, I remember hiyo kabati. So hata ghetto, hata huku ghetto ukipata hizo stories zenye pia sisi tunaweza chip in tuokolee tusaidie, unakuwa unatuvutia.
By the way, mimi nafanyanga hivi watu wa Mungu niwaambie. Mimi huingia ground naangalia ule mtoto wazazi wake wako down, na huyu mtoto naona kabisa ni clever, ni mtoto yani IQ yake iko fine. Huyo mtoto mimi mtetea kwako wewe.
Natetea huyu mtoto kwako, nikitaka huyu mtoto asome vizuri. Juu kuna mtu anatamani kuwa na mtoto na Mungu amemjalia na mihera. Yaani Mungu amekujalia na pesa. Lakini sasa hiyo pesa yako unaweza support yule mtoto juu mzazi wake haezi kumsomesha. Mimi raha yangu nione tumesomesha watoto zaidi hata kama ni ya milioni 1. By the way, unajua sasa nilihesabu wale watoto nimesupport kule Maili Saba na hapa Silanga, Githurai, Naivasha na hapa Dandora. Niko na watoto 379.
379.
Imagine.
Wow.
Wow.
Naye Mungu atazidi kukubariki. So continue hivyo hivyo. I think tutamalizia hapo.
Yes.
Not unless mama kuna kitu kingine ya kutuongezea.
Ah, sina kitu ya kuongezea. Nimeambia tu munisupport, msiniachilie.
Asante.
Oh, hiyo biashara yako ya nyama tulikuwa tumeshindwa kuelewa juu tulidhani unataka butchery.
Au mmeelezewa?
Tumeelezewa. So ukipata wewe do unaanza hiyo business kabisa.
Iko poa. Hivyo tu. Eh, iko poa.
Ah, wazi. Sawa, sawa, asanteni sana. Kumbuka kusubscribe na mtufollow pande zote za Facebook, TikTok, YouTube. Thank you so much and continue supporting Mary Kamene na hiyo namba tumeandika hapo, na I'm sure Mungu atakubariki, tumbadilishie maisha. Thank you so much.
Amen.
Asante.
We.